Nizungumze kuhusiana na nidhamu ya wanafunzi walioko chuo kikuu. Mheshimiwa Waziri, tusipotazama jambo hili litatuletea shida. Hawa walioko chuo kikuu wengi wanasoma degree. Kwa hiyo tunawaandaa kuwa viongozi. Sijui unapatibu ukipita hapo Dodoma unajifunza jambo gani au pale UDOM. Ukimwona vijana aliyoko sasa hivi mwaka wa tatu anafanana kuandaliwa kuja kuwa kiongozi na msimamizi wa taasisi za serikali. Na wakati mwingine walimu kule wanalalamika, waadhiri wanalalamika kwamba eti sisi wanasiasa wakiguswa kidogo sisi ndio tunawatetea. Mimi naomba nisimame hapa niseme kwamba hawa ndio viongozi tunaowaandaa. Ukimwona mtoto mwenye degree leo unapishana nao, Mheshimiwa Waziri, kwa kweli inasikitisha. Huwezi kumtofautisha aliyoko form 2 na aliyoko degree. Utakutana na mtoto kala ndala anapita kwenye mitaa, ile physical appearance ya kuandaliwa kama kiongozi haifanani. Mimi niombe mambo haya, wenzetu wa SAUTI wamejitahidi sana kufanya hivyo. Mambo ya nidhamu yanaenda sambamba na utoaji wa taaluma, hatuwezi kuviacha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwenye eneo hilo pia waziri aweze kutazama.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mwongozo.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, naungana kabisa na anachokizungumza Mheshimiwa Saashisha. Wanafunzi wengi wanakulia kwenye boarding schools. Wanapofika kwenye level ya chuo kikuu wanakuwa wamepata uhuru mkubwa sana. Mwanafunzi mazingira haya anakuwa hana control yoyote, na hawa ndio tunategemea kuja kuwa watumishi wetu. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, hata wanafunzi wanao disco idadi imekuwa ni kubwa sana kwenye vyuo kutokana na jambo hili. Kwa ni vyema serikali ikaangalia jinsi gani ya kulicontrol.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea kwa mikono miwili na niendelee kusisitiza kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, tazama eneo hili ili tuweze kupima elimu yetu kabla hatujaenda kwenye utekelezaji wa mtaala mpya.